Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa, na kama uko poa basi Mungu atakufanyia wepesi katika kila jambo. Hii ni part 2 ya ile inaitwa 10 year challenge, yani ni challenge ambayo wasanii wanaposti picha zao za zamani, muonekano wa miaka 10 iliyopita. So leo hii ni sehemu ya pili. Huyu hapo anaitwa Rammy Galis, ni msanii wa Bongo Movie, na yeye pia amerespond kwa kuposti picha yake ambapo ikiwa miaka 10 iliyopita. Huyu hapa anaitwa ni manager wa Diamond Platnumz, anakwenda kwa jina la Babu Tale, na yeye pia ameposti picha yake akiwa na mpenzi wake, ameonyesha miaka 10 iliyopita alikuwa katika hali gani. Huyu hapa ni kutoka pande za 254, yeye ni Mkenya mwigizaji, anakwenda kwa jina la okay. Huyu ni Tin White, ni comedian kutoka pande za Tanzania 255. Huyu hapo anaitwa Moni Central Zone, na yeye pia ameposti picha ambayo upande wa kushoto inamuonyesha jinsi alivyokuwa miaka 10 iliyopita. Ukiachana na Moni, huyu hapa anakwenda kwa jina la Duma, na yeye pia ni actor wa Bongo Movie kutoka pande za Tanzania. Ameposti picha ya miaka 10 iliyopita akiwa bado yuko katika game, akiwa bado ana hustle, na hii ni picha ambayo ni ya hivi karibuni tu, yani mwaka 2019, na tofauti iliyokuwepo kati ya 2019 na 2009. Huyu hapa ni presenter wa kituo kimojawapo nchini Tanzania, anakwenda kwa jina la B Dozen. Yeye pia ameposti picha yake ya miaka 10 iliyopita akiwa yep, amevaa baggy jeans kama unavyomuona. Huyu hapa anaitwa Dogo Janja kutoka pande za Tanzania 255. Yeye pia ameposti picha yake akiwa yuko na Rayvanny, enzi hizo hata bado hawajapata umaarufu kabisa kama unavyoona hapo. Alafu vile vile Rayvanny naye pia amerespond kwa kuposti picha yake ya kitambo hicho, watu wamekuwa zikisambaa sana. Dogo Janja pia ameposti picha katika ukurasa wake wa Instagram. Kuna picha fulani vimesambaa akiwa enzi zile ni bado mdogo, kwa sababu Dogo Janja alipata umaarufu kitambo sana. Aika wa Navy Kenzo pia amerespond kwa kuposti picha yake ya miaka 10 iliyopita, bila kumsahau MC na comedian anayekwenda kwa jina la MC Pilipili, naye pia ameposti picha, baadhi ya picha na picha nyingine ni watu tu wamezitengeneza wamezikusanya. Huyu hapo ni Omari Nyembo almaarufu kama Ommy Dimpoz, naye pia watu imesambaa sana picha hii hapa ikimuonyesha akiwa yuko sekondari bado, kama nadhani ilikuwa ni form 6 au form 5 kitu kama hicho. Vile vile Mbosso, kuna picha fulani hivi imesambaa sana mitandaoni ikimuonyesha Mbosso wa enzi hizo bado amepigika, yani yuko bado, nadhani alikuwa yuko mkubwa na wanawe, kwa sababu alikuwa hii picha alikuwa yuko pamoja na wakina Aslay na Enoch Bella. Huyo ni Mbosso. Na vile vile Aslay pia ameposti, kuna picha fulani hivi zimesambaza Aslay zikimuonyesha miaka fulani vile, miaka 10 iliyopita akiwa katika hali bado ya utoto, kama utoto fulani hivi kama unavyomuona. So wewe pia unaweza kudondosha maoni yako, ni picha gani imekufurahisha zaidi, na pia vile vile usisahau kusubscribe ili uwe karibu nasi. That's it, your boy's out.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.